Hivi wewe mwanangu utabadilika kweli wewe?
Mama.
He?
Sasa mimi nimefanya nini hapa?
Hujafanya kitu eh?
Tabadilika bwana.
Bora usinioe dada yangu, maana huyo mwanao cha kudeka anaweza akatuharibia huko kwenye ndoa yake kabisa.
Umeona eh?
Dada, kama navyokujua hivi, kwa nini ulizaliwa Songea? Si ungezaliwa Msanga? Maana haya matashititi ulionayo ambayo mtaa mzima watakukoma.
Umeona eh?
Wewe na hicho kipini hicho ulichokiweka puani, mama yako mwenyewe hajawahi kuweka kipini puani.
Baba mimi sitaki.
Okay, tuachane na hayo. Mama Halima, kwa sababu hili jambo lishakuwa la furaha, basi itabidi sote tusherekee.
Umeona eh?
Au unasemaje mhusika?
Ah.
Toka hapo na umbea wako. Chekesha chekesha hatuna lolote.
Mimi tena mama wa mjini nataka nifanye bonge la shughuli hapa mtaani, watanijua mwaka huu. Naoza binti yangu na watanijua mwaka huu. Ama unasemaje mdogo wangu?
Dadangu, ungeifanya tu ya kawaida, maana maisha sasa hivi ni magumu. Watu wenyewe wako wapi?
Ah, wewe tena mimi hapa naoza binti yangu mrembo kama huyu, nifanye shughuli ya kawaida ili iweje? Nafanya bonge la shughuli, nahakikisha mpaka naufunga mtaa.
Dada, nilikuwa nakutania tu, nataka nijue utalopoka yapi. Nakujua dadangu, mzee wa shughuli wewe, mbona mtaa mzima watajuta?
Sasa watajuta
Aya, na hilo ziki lake nalisubiri mimi tu nijipepee namna hiyo.
Angalia mnavyofanya shughuli kwa wenzio vizuri, msije mkashindwa jambo lenu nyinyi.
we
Ni unaye huyu.
kwanza tunaanzaje kwa mfano kushindwa sisi? Mama wa matashtiti yangu mjini, mtoto wangu anaolewa cheupe huyu, anapelekwa kwa mume. Yaani nitaifanya shughuli wa mtaa mzima watanitafuta, waseme yule mama kweli kafanya jambo. We, naanzaje mimi kuharibu shughuli? We mtoto wangu kaza. Yaani ninachokuambia mimi ndicho kwa kifanya huko, kwa sababu ndoa kuvumilia. Sawa eh? Usiogope kulala njaa, usiogope nini, kwa sababu hata mimi hapa na baba yako tulilala njaa mpaka wewe umekua, mpaka wewe unaolewa. Ina maana sisi tumevumilia mengi. Kavumilie katika ndoa yako mwanangu, mama yako niko nyuma yako na kufuata. Umenielewa eh?